Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwanza nitangulize neno samahani kwa sababu kila muungwana akivuliwa nguo anachutama. Mimi binafsi sikutegemea vile wala sijawahi kufanya kitendo hicho kabla. Kwa hiyo binafsi imeniumiza na imenisikitisha sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimuombe radhi mchezaji mwenzangu, mwanafamilia mwenzangu, kwa sababu si kitendo ambacho nilikidhamiria. Nichukue fursa hii tena na tena na tena kuomba tena radhi, kwa sababu mimi si muumini wa watu kufanyiana vitendo vibaya. Mimi ni muumini wa watu kupeana fair, kwa sababu sisi wote ni ndugu. Sio yeye tu, hata mimi sipendi kufanyiwa vile ambavyo nimefanyiwa. Lakini kutokea na ameshaumia, sina budi kuomba msamaha. Lakini nitangulize pia kusema kwamba haikuwa dhamira yangu hata kidogo.
Tukio lilikuwaje?
Sikudhamiria.
Tukio lilikuwaje?
Tukio ilikuwa ni nilicheza 1-2 nafikiri na captain. Nia yangu ni wai ule mpira ni kudokoa kwa ajili ya kwenda kushambulia. Lakini spidi ambayo ilitokea baina yangu na yeye ilitengeneza mgongano ambao kwa namna moja au nyingine pia sikutegemea kama pale atafika kwa wakati ule, na mimi nia yangu ilikuwa ni kuudokoa, nikaweza kumgonga kwenye ugoko wake na kumsababishia maumivu makali. Kwa hiyo nirudie tena kumuomba samahani kwa sababu si kitendo cha kiungwana ambacho kimefanyika, pamoja na kwamba haikuwa dhamira.
Kimchezo kwa namna ambavyo mmepoteza, unahisi umesababisha
Of course, kwa sababu pamoja na kwamba tulikuwa mwanzo tuko vizuri tumetimia, lakini tuliweza kuruhusu goli mbili. Kwa hiyo kitendo changu cha kutoka pia kwa situation ambayo ilikuwepo vile vile kilikuwa kinaleta matatizo kwa timu, kwa sababu tushafungwa mbili alafu tena mchezaji unapungua. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wachezaji lazima watajisikia unyonge. Kwa hiyo pia niombe samahani benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na wanakosti pia.
namna ambavyo mmekuja ni kama mlijiachia kucheza na Simba, ndivyo hivyo mwalimu alisema, ama watu wengi walitarajia kwamba pengine mngezuia zaidi?
Of course mwalimu wetu ni muumini wa kucheza, kwa hiyo anapenda tucheze tupate matokeo, pamoja na kwamba kwa timu hii, lakini formation yetu itakuwa hii na hii, tujipange hivi, na sisi tuna falsafa zetu za kucheza. Kwa hiyo kujiachia ni game plan ambayo tulikuja nayo, kwa sababu tunatakiwa tuenjoy mpira na tupate matokeo.
Wakati INONGA anapelekwa kwenye ambulance ulimsindikiza, ni maneno gani pale ulimpa?
Kusema kweli nilishua maneno, lakini nilichokuwa nakifanya zaidi ni uungwana, kuonyesha kwamba sikudhamiria kile ambacho nimekifanya, kwa sababu ili niweze kuongea naye lazima nitumie French, na mimi French pia sina kuweza kuzungumza naye. Kwa hiyo nilikuwa na support kile ambacho kinaendelea ili kuonyesha kwamba nilichokifanya ni kitendo cha kiungwana, pamoja na kwamba nimekosea. Kwa hiyo nilikuwa pamoja naye ili niweze kutimiza uungwana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.